Habari gani Tanzania, leo ni siku nyingine ambayo tunakuletea moja kati ya vipindi vyako pendwa sana, na hii ni EPA TV nami ni M nikiwa kwenye microphone hapa, na leo natembelea moja kati ya masuperstar ambao tunao katika industry hii ya sanaa katika mkoa huu wa Kigoma wilayani Kasulu. Na hapa nipo na Starsha ambayo tutapiga naye mastori tupate kujua mengi zaidi ambayo tupo nayo. Vipi hali?
Fresh.
Uko poa?
Iko poa.
Mambo yanasemaje lakini?
Yako poa tu.
Yako poa. Tuanzie kwenye mziki ambao umeuachia hivi karibuni au umeuachia saizi unafanya vizuri ambao unaitwa Secreto. Na changamoto inakuja ni kwamba video ambayo umeitoa au video ambayo imebeba mziki mzima ni kama sijaielewa elewa hivi kidogo, ungejaribu kutufafanulia maana Secreto pia mi sijaielewa hapo katikati, labda ungenifafanulia Secreto ina ujumbe gani?
Secret maana yake ya secret ni nataka kuwa msiri wako, let me be your secret. Yes, ndio kimebeba mziki mzima. Yes.
Sawa. Lakini pia kuna changamoto pia ambazo zinakuja dhidi ya video nzima ambayo imeachiwa. Tukitazama video na jinsi ambavyo ujumbe mzima unavyoenda ni kama havipo sawa. Je, ndani ya maandalizi ya video hii aliyeandaa hii video ni director tu peke yake au na wewe kuna idea zingine ambazo ulitamani ziwepo lakini hazijawekwa?
Cause video, kwa sababu mimi ndio nilijua video ina maana gani. So idea mimi ndio mwenyewe nilileta. Cause mle kwa kusema eti video haviendani na nani, vinaendana sana tu. Yeah.
Au tuseme watazamaji sometimes ndo wanaangalia na kiwewe.
No, na ndio maana mmenifuata mniulize kwa sababu gani vile.
Sawa, lakini kuna skendo ambazo pia zinasikika ni kwamba baada ya kutoka kwenye shooting Burundi, kama sijakosea, ulifika moja kwa moja na kuingia kwenye maradhi tu ya ghafla. Labda tungetamani kujua zaidi sana hapo changamoto ilikuwa ni nini labda?
Ni maradhi tu kawaida tu.
Labda tungetamani kujua superstar wetu ambao anatupa mziki mzuri alikuwa anasumbuliwa na nini hasa?
Ya, ni maradhi tu kawaida, malaria tu basi.
Malaria. Malaria anakupeleka tu fup cha kwa haraka.
Yes, inatokana na jinsi ambavyo imekuja cause hivyo.
Okay, sawa. Lakini pia tungetamani kujua kitu kingine, maana mziki ambao nauimba kidogo ni tofauti na mabinti wengine ambao tupo hapa kambini ambao pia wanaimba na wenyewe pia. Labda tungetamani kujua mziki mzuri ambao labda unauandaa pia unatoa idea mwenyewe, lakini namna ya miondoko, ni msanii gani ambao katika nchi zote ambazo kunapatikana wana sanaa ambaye kidogo waga wanapenda sana kusikiliza mziki wake na kujifunza mengi kutoka kwake?
Kwa hapo sijashikilia sana cause, lakini ukiwaga ni msanii mdogo cause kuna model wako ambao unamfuatilia.
Ndio.
Yes. Cause kuna Tila, kuna na Big Champs, cause ndo nawasikiliza.
Okay. Lakini style yako watu wanadai kwamba unaenda kwa Simi. Labda kuna siku ushamfikiriaga Simi?
No.
Hujawahi?
Hapana.
Au kitu tu kimeenda automatically kwa Simi?
Simi kwani sidanganyi, simfuatiliagi, lakini cause inatokana na jinsi ambavyo si ni watu wanataka tu vitu tu kuendelea, lakini simfuatiliagi kweli.
Umfuatiliagi sana.
Hapana.
Okay, sawa. Na pia tungetamani kujua kitu kingine kuhusu mahusiano ambayo wasanii wengi hapa kwetu wana trend nayo au wanakuwa nayo. Tumeona kuna Ken Mtusafi, tumeona na kuna Feko Mada. Ulitoka kwa Feko Mada, sasa umekuwa na Ken Mtusafi, lakini sasa Ken Mtusafi yupo na Chris. Ile jambo hapo katikati unalionaje?
Mimi sikuelewi bro.
Kuna Ken Mtusafi ambao ulikuwa naye tuseme kwenye mahusiano, na pia kuna Feko Mada ambao pia waliwahi kuhusishwa kwamba una date naye. Lakini tukiangalia hapa katikati, Mtusafi saizi ana date na Chris. Je, hii skendo hapa katikati wewe kivyako inakukaaje labda au inakugusaje?
Mimi sijui kudate na Ken Mtusafi.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo mimi nilifanya tu kazi naye tu kwa King video wangu basi, lakini sijai kudate naye. Sijani kabisa, sijai kuwa na mahusiano naye.
Ndio. Lakini kwa namna ambavyo unavyoangalia vijana wa hapa kwetu, jinsi ya tafsiri zao wanavyofanya kwa ajili ya kusema kwamba watrend kupitia watu wengine, hichi kitu kwako kinakugusaje? Labda kipo sahihi au wanafanya makosa?
Ndio maana mimi nilikanyaga sana, cause kama wanatafuta trend wasitafutie kwa jina langu. Yes, cause hivyo tu mimi natoaga onyo. Yaani sipendi mimi kweli so sina siji proud, lakini so naambia nawapa onyo. Sitaki wajani kutrend kwenye jina langu. Yes.
Okay, sawa. Lakini kwa jinsi ambavyo unavyoangalia mazingira ya hapa kwetu na jinsi sanaa yetu inavyoenda, je, kwa kesho au kwa miaka inayokuja, je, sanaa yetu itakuwa kubwa kwa jinsi ambavyo watu wanavyoitafakari au kuna kiasi fulani itaenda kuanguka?
Sanaa itakuwa kubwa. Yes, maana wanajitahidi cause hivyo itakuwa kubwa.
Okay, sawa. Lakini unaizungumziaje award ambayo imetangazwa hivi karibuni?
Award gani?
Hizi ambazo zimetangazwa ambao nakwenda kutangazwa mwezi wa 12 kama sijakosea, na wewe ni moja kati ya watu ambao wamewekwa, licha kwamba kiongozi wako au meneja wako amedai kwamba utolewe. Hapo katikati tuzungumzie kwanza hii award. Kwako wewe unaipokeaje?
Hiyo mimi sijui.
Hujui?
Ya na award ambayo mimi sijui kweli. Hapana.
Huwa husiki nayo? Au ni kwa sababu tayari meneja wako amedai kwamba utolewe?
Ilikuwa ni sahihi nitolewe tu.
Kwa sababu gani sasa?
Hamna, hivyo tu.
Hivyo tu.
Ilikuwa sio sahihi.
Sio sahihi.
Yes.
Labda tungetamani kujua, unasema kwamba sio sahihi. Usahihi ambao haupo sawa hapo ni upi? Labda ungetuambia kwa jinsi ambavyo unavyotafakari wewe.
Si wazii, lakini si ilikuwa sio sahihi.
Sio sahihi. Okay, sawa. Na ikatokea labda kwenye award ambazo unasema kwamba huijui, ukatokea kwamba wewe ndo mshindi sasa ambao umetangazwa kule, Starsha amechukua nafasi bora ya msanii bora wa kike hapa kwetu katika mkoa huu wa Kigoma. Je, hiyo award hiyo pia ambao kama ushindi wako utakuwa radhi kuichukua au utakataa kama jinsi ambavyo meneja wako amevyosema?
Hiyo ni wewe umeongea, lakini hivyo unavyowaza sivyo.
Sivyo.
Yes, mpaka kiongozi kashasema Starsha wangu atolewe cause hivyo sio sahihi.
Labda kwa jinsi ambavyo unavyojitathmini wewe mwenyewe kwanza binafsi kulingana na mziki ambao upo hapa kwetu mkoa wa Kigoma, je, na level ambao ulionayo ni level ya kulinganishwa na wasanii wa hapa au level zako ni matawi ya juu?
Siji proud, lakini so naweza nikasema kila mtu kwenye industry ya muziki ana style yake. Kwa hiyo siwezi nikasema eti ni hapa au sio ya hapa. Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba wanaokulinganisha na watu wa humu kidogo wachague namna nyingine au njia nyingine ya kupita.
Hiyo mimi hainihusu, lakini hivyo kila mtu ana kwenye industry ya muziki ana style yake.
Sawa, labda ungetamani kitu gani ambacho kipo hapa kwetu hususan katika mkoa wetu huu wa Kigoma, wasanii wanatakiwa virekebishe ili mziki wetu ufike mbali? Ni vitu gani ambavyo vinatakiwa virekebishwe hapa katikati?
Ni kweli wasanii hapa tunafanya vizuri cause tujitume tu, tupambane hivyo hivyo.
Sawa. Na pia kuna mambo mengine mengi ambayo wasanii tunayafanya ambayo tukiangalia kabisa kiundani zaidi ni kama yapo tofauti. Kuna maisha ambayo wasanii waga wanapenda sana kujiweka au kujikita, maisha ambayo sio yenye uhalisia ndani yake. Watu wana pretend kuwa na mambo mengi makubwa, lakini wanakuwa kiundani zaidi tukija kuchimba yanakuwa hayapo. Labda ungetamani au tungetamani kujua kitu kutoka kwako. Maisha yako halisi ambayo unayaishi kwenye sanaa hii ya mziki ndo maisha yako halisi pia ambayo unaweka hapa nyumbani au vipi?
Kwenye industry ya muziki na hapa nyumbani. Hapa mimi maisha yangu ya nyumbani ni maisha tu ya kawaida. Yes, kama nilivyokuwa naishi na ndio sasa hivi ndio nilivyo hivyo hivyo. Yes, lakini maisha yangu ya nyumbani na muziki cause mimi ni mtu tu wa kawaida cause ni mtoto wa kike nyumbani mmoja. Cause maisha yangu ni ya kawaida tu nyumbani. Nipo tu nyumbani tu.
Labda kuna siku leo kufikiria kutengeneza kitu ambacho labda watu watakupokea kitofauti zaidi?
Yes.
Sio kufikiria kufanya hicho kitu.
Yeah.
Labda tungetamani kujua ni kitu gani ambacho labda leo ukitafakari na kitu gani kikubwa ambacho umekitafakari hapo karibuni ambacho kitakuja kukutambulisha kivingine.
Kipo so sio mpaka niongee inbox. Kwa hicho kipo inbox kwenye akili yangu. Yeah.
Je, ni kazi ya mziki au mziki mzuri tena kutoka kwako?
Yes, so Secreto imetoka, lakini kwa vingine kuzidi Secreto au ambacho kitakuja hicho, lakini vipo vizuri tu nyuma.
Vipo vingi.
Yes.
Sawa bwana. Na pia tungetamani kujua kitu kingine ambacho kipo, ambacho watu wengi wangetamani kukijua kutoka kwako, lakini pia itakuwa ni funzo kwa watu wengine. Hususa katika mtaa wetu huu wa mziki, mabinti wengi wanafelishwa dhidi ya kusema kwamba wanatoka na watu wao wa karibu au mameneja wao ambao wapo nao kwenye mahusiano. Je, kwa jinsi ambavyo unavyotazama sanaa hii au industry hii ya mziki, je, kutoka na CEO wako au meneja wako ndo kutengeneza ukaribu wa mziki wako kupanda juu au ni upotofu tu wa maadili ya wasanii?
Yeah, ni upotovu. So na hiyo ni kukosa nidhamu. Yes, mimi hivi kwa mfano kweli nitoke na Brother Dick, hicho kitu haki make sense. Kwenye mziki mimi kama Dick ni kama mzazi. So ni date naye tena, sina date na mzazi wangu. Kwa hiyo yule ninamshika kama babangu kimziki. Kwa hiyo inakuwaga hai. Yaani sio nidhamu na ni kukosa haya kudate na kiongozi wako. Kwa hiyo yule ni kama mzazi wako. Kwa kudate naye so hapana.
Labda tungetamani kujua kitu kingine sasa. Stasha kama Stasha, kwenye maisha ya uhalisia kuna vitu gani ambavyo ukiwa kama Stasha waga huvipendi kabisa viwe karibu yako?
Mimi kama mimi naepuka tu vitu vingi. Yeah, sipendi vitu vingi, so vitu vya kunikosesha njia ya kufika kwa hiyo sivipendi. Ni vitu vyangu tu navijua mwenyewe. Yeah.
Labda hivyo vitu kuna watu wengi ambao hawajui mambo yao mengi ya kesho. Labda kuna kitu ambacho unaweza kusema ni cha kwangu tu mimi binafsi. Labda hicho kitu ambacho ni cha kwako binafsi, kuna mtu mwingine ambacho amesha kitafakari kwenye akili yake lakini anakikosea majibu. Labda ungetuweka wazi hicho kitu chako binafsi ni kitu gani ambacho mtu pia mwingine anaweza kakisikia na kusema kwamba hapana, natakiwa nibadilishe njia kupitia ushauri wa yule dada.
Hamna, sema tu mimi kuna vitu sivipendi, ila tu mimi naweza nikacheza na akili ya mtu hivyo. Cause hiyo kucheza na akili ya mtu usipokuwa makini, hicho kitu siwezi nikakiongea. Lakini kuna watu wananikoseaga sana, cause bado nacheza nao, kwa siwezi nikakiongea. Yeah.
Yaani kifupi wewe ni mtu ambaye unaweza ukakosewa au mtu akakukosea lakini bado ukazidi kumuonesha tabasamu usoni.
Yes, siwezi, lakini ile kujua fulani yupo hivi na ile kukuonyesha bado tu natabasamu na wewe. Sitaki kukosa rafiki na sitaki kukosa ndugu. Kwa hiyo ile kukuonyesha, lakini kuna naweka tu ile kusema kwa sababu fulani amenionyesha hiki, nitakaa naye hivi, nitaishi naye hivi. Kwa hiyo hivyo.
Lakini kuna hii tabia ya mtu anapokukosea na kumwambia tayari pale pale makosa yake. Hichi kitu wewe ushawahi kukifanya mara ngapi?
Ya mimi naongea lakini natokana na umefanya nini.
Lakini kuna watu wengine wanasikia kwamba ni sio vizuri mtu kuenda na makosa au sio vizuri mtu akikukwaza umkalie kimya. Usiendi tu umebeba kitu moyoni ukaenda nacho tu ingalikuwa tayari unajua amekukosea. Sasa ikitokea sasa mtu amekukosea na ikatokea kwamba hajakuomba labda msamaha, hichi kitu woga unajihisije labda?
Mimi wewe ukisikia kabisa nimekwambia, ujue sitaki kukukosa. Ukisikia nimekuchana wa 1 2 3, ujue sitaki kukukosa. Na kama unajua kuna mtu ukimwambia ukweli anakuchukia. Eh bwana, 1 2 3 yani hiki umekifanya ninakijua ni 1 2 3 hivi. Yaani ila ukisikia mimi nishakwambia hivyo, ujue sitaki kukukosa. Kwa hiyo mwenyewe ukijinani mwenyewe umenichukia kwa sababu nimekwambia ukweli, hiyo ndio kukukosa kabisa, naachana na wewe.
Sawa, lakini pia wewe ni mtu ambaye pia ukiambiwa makosa yako huwaga humchukii mtu.
Not mimi kuniambia makosa yangu na nikilia kuwa nimekosa, naomba radhi tu naomba tu msamaha basi tu vinaisha. Yeah.
Labda kuna mtu ambaye ashakukosea labda ukaamua kuachana naye, tayari hao watu wapo.
Ukinikosea naachana na wewe. Hapana. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na marafiki wengi. Yes. Na kila rafiki mimi na rafiki niseme kama mia, yani washanikosea wengi lakini bado nipo nao, lakini sina marafiki cause niseme hivyo.
Sasa kwa nini una marafiki wengi na ingalikuwa kazi unaifanya na inatokea tu inategemeana na marafiki pia ambao ulionao?
Kwa hiyo nikisema marafiki ni yule ambaye namshika kama ndugu. Yes, lakini kusema wale vipi fresh, Stasha mambo poa, ninao shazi. Lakini ambao nawashika kama ndugu zangu, so sina wengi.
Au saizi kuna tofauti kati ya marafiki na mashabiki?
Marafiki na mashabiki. Kwa unaweza kuwa na shabiki lakini anakuchukia kimaisha ya kawaida.
Hicho kitu kipo?
Yes.
Labda ungetuambia kitu. Kuna shabiki yote labda ambaye ni shabiki yako anapenda muziki wako lakini moyoni mwako sio kusikia labda nakuchukia hivi. Huyo mtu yupo?
Wapo, sio eti yupo, wapo, lakini siwajui.
Wapo wengi.
Yes, wapo. Hii kwanza ipo.
Ipo wazi. Sawa bwana. Na pia tungetamani kujua kitu kingine. Kweli umefanya miziki mizuri ambayo umeiachia na imeenda vizuri, lakini vipi kuhusu kolabo? Tutegemee kolabo lini?
Muda wowote.
Muda wote.
Yeah.
Labda kolabo ni itatoka ni kwa hawa wasanii wa hapa kwetu katika mkoa wetu huu wa Kigoma au mikoa mingine huko?
Hiyo sio mpaka niongee, lakini iwe hapa, iwe nje ya Kigoma, kwenye nani wa kwetu. So popote pale.
Popote pale.
Yes.
Sawa bwana. Na pia tungetamani kujua baadhi mingine ya mambo kiwa kama Starsha. Tukiachana na mziki, unajishughulisha na nini?
Mimi
Ndio.
Huwa mimi kwa sababu mimi na kitu ambacho nipo nashughulika nacho lakini bado sijafungua. Yes. Kwenye maisha yangu ya kawaida ambacho kitakuwa kinanisogeza kidogo kimaisha. Yeah.
Lakini hichi kitu ambacho unachokifanya wasanii wengi sina uhakika kama wanachokifanya. Kusema kwamba unakuwa mfanya mziki au unakuwa msanii pia una biashara zingine. Ni hichi kitu nahisi ni wewe peke yako ambacho unatafakari kuja kukifanya. Kwa nini uliwaza kuandaa kitu kama hicho?
Hiyo ni must niifanye kwa sababu sijui huko mbeleni future yangu itakuwaje. Cause naweza nikakaa hivi lakini unajua mziki so maisha tu. Kila kitu ni maisha, ni kujisogeza kimaisha, na hata mziki ni kujisogeza kimaisha, lakini so mimi nimeona tu nisikae tu nafanya mziki tu, cause nitafutia kitu kingine tu cha kufanya basi.
Sawa. Labda hiyo biashara ambayo una plani kuja kuifanya au hicho kitu ambacho una plani kuja kukifanya, je, utakuwa unahusika wewe kama wewe au utakuwa na weka tu wafanyakazi?
Na mimi nitakuwa natumika lakini nitakuwa na wasaidizi.
Utakuwa na wasaidizi.
Maana si unajua hizi kazi zetu hizi za mziki. Yeah.
Kazi zetu za mziki zinaruhusu kufanya hicho kitu au haziruhusu?
Zinaruhusu, cause nimesema unaweza ukashinda studio, unaweza ukashinda kushoot. Kwa hiyo ile kazi yako haiwezi kusimama.
Sawa. Labda hiyo kazi ambayo unaiplani kuja kuifanya sasa, na tayari wewe ni superstar ambaye unatambulika, je, unahisi hiyo kazi itakuruhusu wewe kuwa unaonekana public?
Yeah.
Inakuruhusu? Bwana. Kwa hiyo unawashauri nini wasanii ambao wanafanya vizuri kama wewe lakini pia hawajishughulishi na kazi zingine?
Wakae tu attention maana yake kwa sababu mziki hatujui future zetu zitakuwaje. Cause hivyo mimi sina cha kuongea kwao, lakini kutafuta kazi tu za pembeni ni vizuri. Yes, maana ukija kuzingatia wasanii wengi tukiachana na sisi ambao wapo na level za juu, ukija kuangalia kwenye maisha yao ya kawaida kuna vitu wanafanya vya pembeni ukiachana na mziki. Yes.
Sawa bwana. Na pia kuna neno lolote lile ambalo unaweza ukawaambia mashabiki zako ambao wanapenda sana mziki wako mzuri?
Yes, cause nawapenda. Yeah. Yeah, hivyo tu nawapenda, waendelee tu kunifuatilia hivyo. Cause na mimi nawapenda mafansi zangu.
Okay.
Yes.
Sawa. Bwana mtazamaji, mimi niseme kwamba nadhani kila kitu ambacho tumekiongea hapo umekisikia na baadhi ya mengi pia umejifunza. Niseme kwamba mimi sina mengi ya ziada kwa leo, wacha tuishie hapa. Tukutane katika vipindi vingine. Asante.